Mkuu wa Mkoa wa Katavi Juma Zuberi Homera amezungumza na waandishi wa habari pamoja na wataalamu mbalimbali wa afya, lengo ukiwa ni kuhusiana na kampeni ya kitaifa ya chanjo ya surua pamoja na rubela. Walengwa ni watoto wa umri wa miaka 9 hadi chini ya miaka 5. Katika mkoa wa Katavi kuna kisio watoto kuwepo watoto 141,378 kwa chanjo ya polio. Walengwa ni watoto wote pia wenye umri wa miezi 18 hadi miezi 42. Tumsikilize mkuu wa mkoa wa Katavi akiweza kubainisha juu ya chanjo hii.
Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau imeandaa kampeni kabambe ya kitaifa ya kutoa chanjo ya surua, rubela na polio. Kampeni hii itafanyika kwa utaratibu wa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 kupewa chanjo hizi. Sababu zinazochangia kampeni hii kufanyika: kuna uthibitisho wa kitaalamu kwamba ni asilimia 85 tu ya watoto wanaopata chanjo ya surua wakati wanapotimiza miezi 9 wanapata kinga kikamilifu ya ugonjwa wa surua. Kuna watoto wengine ambao hawajapata kabisa huduma ya chanjo na kuna vituo ambavyo havijafikia lengo la kuwachanja watoto kwa asilimia 100.
Mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Omari Sukari anazungumziaje kuhusiana na yale mazingira ambayo ni magumu kufikika?
Chanjo ni mkubwa, umethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni kwa maana WHO, viongozi wa ngazi zote kwa maana kufikisha zile taarifa ambazo zilikuwa zimehojiwa. Kwa hiyo viongozi kuanzia ngazi ya halmashauri, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, ngazi ya vitongoji, wote watahusishwa kwenye hii kampeni. Kwa hiyo wapo watoto ambao wanazaliwa na ulemavu kwa sababu tu ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa rubela kupitia kwa mama kwenda kwa mtoto.
Kuna upotoshaji wa baadhi ya viongozi wakiwapotosha waumini wao kuhusu kutokutumia dawa za aina mbalimbali. Je, katika suala hili la kampeni ya kitaifa ya chanjo ya surua na rubela, mkoa umejipanga vipi hasa kukabiliana na viongozi hawa?
Watoto wote waliotajwa hapa wanatakiwa kupelekwa wakapate chanjo hiyo ili kukabiliana na ugonjwa huo, na watakaojitahidi kupotosha jambo hili tutawachukulia hatua za kisheria, ikiwemo na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria na kupata haki yao ile ya kisheria, ikiwemo kwenda jela.
Mtazamaji, ukiangazia kuhusiana na kampeni ya kitaifa ya chanjo ya surua na rubela kutoka mkoani Katavi, naitwa Ezron Mahanga.